Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwaka huu ni wa Hamisa.
Yeah, of course, yeah.
Ha?
Sure.
Mwaka huu ni wa Hamisa.
Mwaka
Hamisa bwana, milango zinazidi kufunguka na kila siku Hamisa anazidi kuibua mambo mapya Na wanaosema kwamba shape la Hamisa A, shape la Hamisa B, shape la Hamisa C, shape la Hamisa la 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 la.
kabisa.
Kumbe shape la Hamisa inawezekana ndo linampa madili, shape la Hamisa ndo linazidi kumpa umaarufu, shape la Hamisa ndo linazidi kumpa vitu ambavyo alikuwa hana maishani na alikuwa havitarajii.
Okay.
Tumeona hapa juzi juzi hapa Rick Ross alivyokuwa amemganda ruba mtoto wa watu.
Yeah.
Rick Ross hataki kubanduka kwa Hamisa.
Kila siku.
Rick Ross anaenda anarudi ana comment malavulavu kama yote.
Lakini baadaye akayeyuka kama mvuke na hatujui sababu ni nini.
Watu wanasema ni sababu ya Juma Lokole.
Sio kwamba sababu ya
Post ile picha ya Hamisa alishagaolewa. Wengine akasema Watanzania wenyewe walikuwa wanampelekea kule maneno kwenye
labda hivyo, lakini Juma Lokole, sababu Juma Lokole hakumtag Rich Forever. Kwa hiyo manake labda wale walikuwa wanakuja comments wanakuja ameandika wanamwambia hivi iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Wengine wanatumia DM.
Kwa hiyo huenda wao walisababisha, lakini wanadai kwamba Hamisa bado ana ushikaji wa kibiashara na mshikaji Rick Ross. Na vile vile pia Hamisa hakuwahi kusema sehemu yoyote kwamba yeye anatoka kimahusiano na Rich Forever.
Sasa hapa bwana naona leo kumeibuka na breaking news kutoka kwa Hamisa Mobetto ni kwamba Davido ameweza kumfollow mwanadada Hamisa Mobetto.
Mambo ni mazito sana.
Ameona nini Davido?
Sijajua, lakini pia Hamisa ni star by the way kwa sasa hivi. Ni mdada ambaye kiukweli tunaweza kusema kama nyota yake imeshawaka. Anafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo msimchukulie poa sana. Huenda ndo yale ma connection alikuwa ameenda Nigeria kutafuta ni aje ni aje, ndio vitu kama vile. Kwa hiyo anamuona sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda kamdada kanazidi kuwa kakubwa zaidi. Followers milioni 8 sio kitoto, maana yake ni star, anapendwa na watu.
Davido ni mtu ambaye yuko peace sana.
Okay.
Amefanya kazi na wabongo na huenda pia hata Hamisa pia Ikaja ikatokea akafanya kazi, kwa sababu kama ameweza kufanya na nani yule?
ikaja ikatokea. Nani? Diana Nyange.
Diana Nyange. Diana Nyange. Kwa hiyo manake hata kwa Hamisa pia anaweza akafanya.
Inawezekana pia, inawezekana kabisa.
Kwa sababu watu walisema kwamba Diana Nyange hata hajafanya sana na watu tofauti tofauti, lakini moja kwa moja ameibuka Davido.
Straight mpaka kwa msanii mkubwa ambaye ni Davido. Davido ambaye ashafanya makazi na Chris Brown, lakini yeye
Sembuse Hamisa ambaye tayari kashafanya makorabo na wa Nigeria wengi wa kutosha.
Kwa manake huenda anamkubali, anamfuatilia, ni mtu wa fashion, so unajua ni modo wetu huyu. Kwa hiyo anafuatiliwa pia na watu wengi tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo Davido pia ameweza kumuona kwamba huyu mwanamke yuko vizuri sana. Ngoja kidogo nataka kujua yeye ni nani hasa, ni kwa sababu ili nimjue nitakuwa niwe karibu naye.
Ataanza kupewa taarifa Diamond.
Yeah, wachawi wengi sana. Lakini naamini
unaweza kuta hapa hivi tayari timu zao wameshaanza kumtumia nani, DM kule.
wameshaanza kwamba details zote wanamwambia huyu bana ashakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini mimi naamini kabisa kama ameweza kumfuatilia, kumfollow Hamisa, basi kuna baadhi ya taarifa anakuwa anazijua.
Anazijua.
Kwa sababu alafu kitu kingine huenda Davido amemfollow kwa sababu alionekana akiwa na yule msanii nani yule juskati yule nani yule Korede Bello.
Korede Bello kule Nigeria.
Ambaye ya alionekana kusema kwamba ukija, mbona huyu dada anaonekana ana nyota sana mpaka huku mara huku mara alifanya kazi na yule Singa, akaja tena akaonekana na Kwa hiyo maana yake unaona wanasema kwamba yes, huyu mtoto yuko vizuri.
Leo namuona yuko na Rick Ross ni
Kwa hiyo kama tunavyosema kwamba ni huu mwaka ni wa kwake, by the way, ni mwaka ambao kwa kweli neema imefunguka kwa upande wake. Na unapopata fursa kama hii, mtu amekufollow, basi tafuta connection kuweza kuhakikisha tunafanya collab naye, unafanya kazi kuweza kuendelea kuweka ngome yako inakuwa kubwa zaidi.
Mshauri bwana, nyie wana familia.
Atatoboa, yani hapo ameshatoboa. Sisi siku hizi hatuna haraka kwa sababu tumeshafikia ile level ya kwamba hatutaki tena kutafuta connection, ila sisi tunatafutwa. Ndio level tumefikia sasa hivi sisi na kina Hamisa Mobetto. Hamisa sisi sio tena kutafuta jamani si nini nini, wanakuja tu wenyewe.
Kweli kweli zamani.
Kwa ukubwa wake. Ya kipindi na bado kwa Diamond pale wanamchukulia ni aje ni aje, kwa Diamond pale wanamuona kama vile huyu hana mchongo huyu bado, lakini sasa hivi unaona kanajiendesha tu kwenye kanaenda tu, madili yanazidi kugongana, yani leo yuko hivi, mara leo ameitwa na Fred Mjabei, kesho yuko huku mara. Kwa hivyo mchongo ni mingi sana, pesa inaingia. Kwa unajikuta kwa mwezi mtoto anaingiza pesa nyingi sana. Msimchukulie poa Hamisa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jezi za mleta Davido kudadadadeki. Anasema breaking news hii.
Okay.
Eti jezi ambazo Kaweza kuposti leo.
Kaposti leo amevaa
Lakini Hamisa naye kwenye picha
Kapendeza sana kwenye, of course kapendeza sana hizi.
Mimi naongelea picha zote tu.
Okay. Huwa yuko vizuri.
Instagram yake imechakaa Hamisa. Tayari.
Pendeza, wasema mtoto wenyewe ni mzuri. Unajua kizuri lazima kisifiwe. Mimi naongea tu kwanza aliyesema jezi zimempendeza. Amependeza kwa kweli jezi zile ambazo amevaa za Simba. Na unaambiwa Fred Vunjabei kafanya hivyo kwa makusudi. Kwa mara ya kwanza kabisa timu inakuwa na jezi za kike. Yaani timu inakuwa ametengeneza jezi za kiume na jezi za kike. Kwa hiyo utakayetaka kuvaa ya mume wako vaa, lakini jezi aina yako ya kike ipo. Na wewe mwanaume ukivaa ya kike unaonekana wa ajabu sana, inabidi uvae ya kiume. Kwa hiyo Fred Vunjabei hajawasahau wanawake, akabidi watengenezee jezi za aina yao. Kwa hiyo ndio kwa mara ya kwanza unaambiwa timu inatengeneza jezi mpaka za mbadala kwa ajili ya wanawake.
Yanga gap hilo.
Kidogo hapo Fred ndo kawakalisha. Kwa hiyo alitengeneza jezi za Yanga kidogo kafunikwa na Fred.
Huyo sasa kwamba anasema kwamba jezi wapi wewe bwana? Alafu Vunjabei ndo atengeneze jezi ya Hamisa peke yake kweli?
Kwani ametengeneza ya Hamisa peke yake? Za madada bana. Madada wote.
Ya sasa kwamba ndo hapo sasa kibode hicho alichovaa Hamisa Mobetto. Sasa kwamba jamaa akapitia blouse ya Hamisa tu. Kwamba jamaa akapatia blouse ya Hamisa tu.
Blouse, hiyo nguo ya Hamisa Ndio nzuri.
Sijui maana yake, labda ndio maisha hivyo. Huyu mwingine akasema kwamba tumeshazoea hayo mambo siku hizi, mbona mimi Baba Levo kanifollow na hamjaongea kitu, kawaida.
Kwa Baba Levo kamfollow huyu mwamba. Lakini ishakuwa ni kawaida. Wewe hapana sana. Kupata msanii mkubwa na kufollow lazima ujikubali kwamba unafuatiliwa na watu wa nje.
Huyu akaja akasema Baba Levo kwani ni msanii wa wapi jamani? Huyu akaja akasema ni msanii wa WCB au hujui? Akasema kwamba kwa sababu anapua utafikiri mashine au kusagia ndio maana mimi simjui.
Mjuaje kama anapua?
Mwingine sasa kwamba anasema kwamba amkeni amkeni. Anasema Davido kajaa kwa Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Mama J huyo. Mama J.
Mama Jaden.
Mama nani?
Mama J ndo nani tena? Mama J yule ambaye video yake ilivuja?
Hivi Hamisa hana mtoto anaanza na J?
Hapana.
Fantasy
Fantasy na Dylan.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.